Na najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa.
Sikia mwanangu, oh mama, huyu kijana toka alivyozaliwa mdogo, bado mdogo tu, ni bubu.
Eh.
Sasa tukasema huyu mtoto ataongea kweli, lakini mpaka anapokuwa ndio hivyo hivyo mazingira yake.
Ah. Ah.
Eh. Kwani unamjua?
Eh, namjua mama.
Asante.
Aya mama, samani lakini.
Bila samahani. Kwa heri mama.
Haya. Haya mama.
Haya, asante. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, nisaidia. Bwana ndiye anayenitegemeza.
Mwafo. We Mwafo wewe, we Mwafo. Mimi naita toka nipo kule, upo tu ndani. Mwisho tena ubonya tena uniishe ndo ufurahi.
Hebu nipe hizo za ndani, maanake ulipotoka huko unakimbia. Sio tunakukimbiza kitu gani wewe?
Yaani sio za ndani tu mdogo wangu. Yaani hapa sijui, yaani sijui nisemeje. Kwa sababu kwanza nahisi joto, si joto, baridi, si baridi, yaani nachanganyikiwa.
Naambia nakusikiliza.
Sasa ipo hivi mama. Unajua kwa nini Chandim hataki kukuitikia sauti wala kukujibu chochote? Mimi dadako najua.
Kwa nini Malaika?
Chandim yule haongei. Yaani namaanisha Chandim ni bubu. Usishangae, nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu haya mawili. Tena mtu aliokuwa aliosimama naye anaongea naye, nimemfuata nikamuuliza, nikamwambia vipi kaka mwana anaongea hivi? Tena nilivyoona sikutaka kufikisha hivyo, nikaona bwana nifuate kabisa mtu anipe nini udhibitisho, kwa sababu ni mimi nimkuta anaongea kibubu, rafuzi ile kibubu. Umeona? Nikaona bwana nimfuate sasa yule mtu. Nilivyomfuata ndo akaniambia huyo haongei, ndo alivyozaliwa mdogo wangu.
Da Malaika, utakuwa unamtaka Chandim.
Hivi mtoto unajielewa wewe? We mwanne wewe. Hivi una nini wewe? Yaani yule bubu ndo anakuchanganya kiasi hiki. Watoto wa siku hizi jamani.
Chandim, we ni bubu? Chandim, we ni bubu? Chandim, ongea basi, we ni bubu? Zungumza na mimi basi Chandim, we ni bubu? Nijibu basi Chandim, we ni bubu? Nijibu mimi nijue nafanyaje. Chandim, tafadhali nijibu, we ni bubu? Chandim, hata kama bubu mimi nakupenda hivyo hivyo.
Hata nikilala na kuota wanipa moyo na wewe seka, naogopa nashtuka. Hata nikilala na kuota wanipa moyo na wewe seka, naogopa nashtuka.
Bwana, leo katika mizungumzo yangu nikapokea simu. Bwana Mkojani ananiita. Swebako, nikutajia jina Mkojani, roho yako inakuwa nyeusi. Eh?
Yaani sijawahi kumuelewaga huyo baba.
Sasa akaniita bwana, mimi nikaenda nyumbani kwake. Kuna pale anachoniambia. Mimi hata sikielewi. Kweli mimi na utuzi wangu Mkojani wewe kunitishia mimi polisi. Yaani anitishie mimi akanifunge. Alifungulie mashtaka. Kisa tu kwamba tu unatumia unaharibu brand yangu kwamba mimi natembea na bwana nafanya kazi zake kwa kutumia Mkojani feki. Unajua mimi nimecheka mpaka basi. Nikamwambia sawa. Wewe nilikufuata labda natembea na wewe au kuna mtu mwingine natembea naye kafanana na wewe. Dunia imesema duniani watu wawili. Haya wewe kwa nini ujifanye wewe unakomaa peke yako?
Hapo sasa.
Eh? Mimi nikamwambia ndugu yangu, hiyo unatwanga maji kwenye kinu. Kwamba mimi yule jamaa niko naye, nitatamba naye, tunafanya naye kazi, imradi atuvunji sheria za nchi. Sio leo? Atuvunji sheria za nchi. Kwa hiyo mwisho wa siku maisha haya ni ya kwetu sisi.
Jaja.
Jaja. Jaja. Mimi anitishie polisi, nikamwambia nenda. Nenda popote pale.
Yule ameshaona wewe unataka kumpoteza. Kwa sababu kusema kweli mume wangu unajua yule mtu anafanana naye sana.
Ha? Kumpoteza, kwanza nikashaanza kupotea. Kashaanza kuwa down. Na kwa sababu yule jamaa amefanya naye, na mimi napita hapo kuna upepo. Namtumia yule pale. Kuna mambo yangu naenda meke sawa, yani yule kwa kumtumia yule jamaa. Na show kibao. Watu wanapiga simu ni hatari.
Yaani sio siri mume wangu. Ah, kuna muda mimi mwenyewe namuonea hadi huruma.
Eh? Eh? Na show Mwembe Yanga pale. Kuna sister mmoja anaitwa Mchina Classic. Ananiambia pale ana baa yake. Kesho kutwa tu naenda kufanya show pale. Na yule bwana njoo na Mkojani na kuna natimba naye.
Umo umo. Yaani hatajuta.
Ah, yule nikamwambia nenda polisi, nenda kokote pale. Kwa sababu nikiangalia sioni mimi kwamba kosa langu liko wapi.
Hakuna kosa.
Kosa langu liko wapi? Labda useme baba ningekuwa natumia sio kitu gani, sio kitu gani.
Amefanana naye tu.
Hapana. Watu kibao wanaigiza, hata baba taifa anaigizwa. Nani kaenda kushtakiwa?
Na mimi nachokuja kukiona hapa, hata akisema aseme labda wao sijui mimi wananiigiza sijui nini. Watu wakiangalia si kweli wamefanana?
Sawa bwana, nikuulize, nataka nikuulize swali mke wangu.
Mmefanana. Watu wanataka wamuone huyo kwa kiwako.
Steve Nyerere amwigizi baba taifa?
Anamuigiza.
Awaigizi viongozi mbalimbali?
Wanaigiza.
Umesikia kiongozi gani kenda polisi?
Mpaka mama wanamuigiza.
Chizi lile, mkojani chizi.
Mjomba, we kuna kitu kimoja ambacho ukielewi. Niangalie, niangalie. Kuna kitu kimoja ambacho ukielewi. Yaani masuala ya kwamba wewe hauna pesa, sijui hauna nguo nzuri, sijui hauna nini. Yaani hivyo ni vitu ambavyo vipo. Umenielewa? Lakini mwanamke kama ameamua kukupenda. Yaani mwanamke kama ameamua kukupenda, anakupenda wewe, haijalishi kwamba labda hauongei, sijui hausikii, sijui hauko vipi. Upendo ni upendo tu.
Jaja.
Mjomba. Nsikilize. So nsikilize sasa. So kila mwanamke ni muongo. Kuna wanawake wengine wana mapenzi ya...
Nisamehe. Nilikuwa nadhani una kiburi, unadharau, lakini kumbe wewe ni bubu kweli.
Yala
Niliambiwa kama wewe ni bubu, lakini sikuamini hilo. Hata hivyo, mimi nakupenda hivyo hivyo na ububu wako.
Binti, labda tu mimi nikwambia jambo moja. Kwamba kwa hicho ambacho uliambiwa cha huyo mjomba wangu kuwa ni bubu, ni kweli ni bubu. Pia nikuombe kitu kingine kwamba kama kweli umeamua kumpenda, mpende kweli. Kwa sababu najua mjomba wangu ana upendo wa dhati sana. Na anapenda sana. Na labda nikuombe kitu kingine binti. Kama kweli umeamua kumpenda mjomba wangu, mpende kweli. Na naomba usitumie madhaifu yake labda kumuumiza. Kwa sababu najua mjomba wangu ana upendo wa dhati. Nawatakia baraka njema kwenye mapenzi yenu.
Mwilini shuka sitaki nikumbate ayu, hata nikilala na kuota waniita, moyo naweweseka, naogopa nashtuka, hata nikilala na kuota waniita, moyo naweweseka, naogopa nashtuka,
Fresh.